Haleluya. Kristo amenipa na wewe amekuweka katika mikono yangu, maana yake ameniamini. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiaminiwa basi aminika, si ndio? Uko mahali hapa, keti kwa amani. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi ninamhubiri Yesu anayeweza kuponya, ninamhubiri Yesu anayeokoa, ninamhubiri Yesu anayetakasa dhambi, hata iwe na rangi gani, hata iwe na kutu. Kama Yesu ninayemhubiri hawezi kutakasa dhambi, nisingekuwepo mahali hapa, ningeenda kuvua samaki tu. Haleluya. Mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kama kuna mtu anadhani Yesu hawezi kusamehe, kama kuna mtu anadhani Yesu hawezi kutakasa dhambi, achana na hiyo biashara, lete watu huku. Haleluya. Kama unadhani Kristo ambaye alikuja duniani akafa kwa ajili ya wanadamu hawezi kushughulika na mambo ya watu, basi kazi imekushinda. Mwachie Yesu. Haleluya. Asubuhi ya leo ninao furaha tena niseme, wewe uliyekuja mahali hapa umekuja mahali sahihi. Bwana Yesu apewe sifa. Na si kwa maneno tu, lakini mwenyewe utaona badiliko la ndani, utaliona. Hapo mwishoni nitakugawia vipeperushi kwa ajili ya kuwakaribisha watu kwenye ibada zetu. Tuna vipeperushi vizuri kabisa, na mchungaji wako hapa ni mzuri kabisa. Haleluya. Na wewe ni mzuri kabisa. Haleluya. Maana mambo ya kale yamepita, tumetakaswa na damu ya Yesu, tumekuwa viumbe vipya, si ndio? Unajua kitu kipya hata kama ni cha namna gani, lakini kikiwa kipya kina utukufu wake. Yaani hata ukinunua kiatu cha shilingi 1000, maadamu ni kipya, bado kinakupa furaha ndani ya moyo wako. Kwa hiyo sisi sote tumefanyika kuwa wapya kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika mara moja pale msalabani. Kwa sisi ni wapya, tumetakasika. Mwisho wa ibada nitakugawia, usiondoke bila kuchukua hii. Karibisha watu kwenye ibada hizi. Ibada hizi tumemruhusu Roho Mtakatifu ahudumie watu. Haleluya. Naomba uchukue weke hapo. Najua kuna wageni wametutembelea. Kama mgeni unaweza kusimama hapo ulipo, kupe nafasi ya kusalimia kanisa kwa haraka.